Wanaulizana Saido mbona hakufanya hivi huko alipotoka?
Hakuna matunzo.
Ipi siri ambayo mnyewe Simba mmeifanya?
Hakuna matunzo. Ng'ombe kama humlishi vizuri huwezi kupata maziwa. Saido alikuwa amefubazwa, sio Geita kule alikuwa muda mrefu zaidi. Saido alikuwa anaishi maisha magumu mpaka umchekee ndio ulipo mshahara.
Aliwaambia
Hey, ametoa miss. Gwiji wa soka duniani Pele. Pele ndiyo godfather wa beautiful football, mpira mzuri. Kwa hiyo leo Simba Sports Club tukao tunacheza mpira mzuri kwa ajili ya kumwenzi Pele, kwamba umetangulia mbele haki Pele, lakini bado duniani kuna watu wanacheza mpira mzuri wa kuvutia ambao ni Simba Sports Club. Makofi tafadhali.
mnaenda Mapinduzi mkitoka hapa, sherehe za kufunga mwaka zinaanzia hapa, lakini pia sherehe za kufungua mwaka mpya zinaanzia kule Zanzibar, mkipokelewa na Zanzibar Finest.
Maswali ya mechi hii yamemalizika? Unajua hii mechi ina maswali mengi sana. Inonga Baka bana ameumia. Tumemwacha anapatiwa matibabu na madaktari wa Simba na kesho tutamwangalia zaidi hali yake, lakini jambo la kufurahisha la kutia moyo kwenye kuonyesha ile fair play, mchezaji ambaye amemuumiza Inonga Samson Mangula alikuja kwenye vyumba vyetu vya kubadilishia nguo na akamwomba msamaha na akamwambia kwamba sikukusudia kufanya hivyo, lakini too late, tayari kashamuumiza, na sisi kama Simba tumemsamehe. Ameonyesha mchezo wa kiungwana, japo kwamba tunakiri kwamba ametumiza, amemuumiza mtu wetu muhimu, lakini kwa kuwa amekiri kosa lake, sisi tumemsamehe na tunaendelea kumuuguza Henock Inonga Baka.
Wanasema milioni 30 zimewaponza Prison.
Yes, zimewaponza. Na yoyote ambaye atajitia kimbelembele cha kuahidi ahidi watu sijui milioni 10 milioni 20, yatamkuta mabaya ambayo yamemkuta Tanzania Prison. Na mimi nasema hivi, kwa ubora tuliokuwa nao, hata wakiahidiana kupeana nini, bado Simba Sports Club tunakwenda kupata matokeo. Lakini hata hivyo hivyo, mimi niwaambie tu wadhamini hao wawape hiyo hela, kwa sababu wameipatia tabu, wameteseka mno. Weza amini mpaka Nurdin Chona, moja kati ya mabeki wagumu kweli kweli, alikaa chini. Si mchezo. Wape tu hiyo milioni 30. Usitegemee wadanganye watu kwa milioni 30 kwamba ataifunga Simba. Simba kufungwa na mshahara wa Jim.
Prisons milioni 30 zilizowekwa mezani wakifanikiwa kumpiga Simba na 10 sare.
Takbir.
Hii ndio iliongeza chachu nyinyi kuwashughulikia kweli kweli au nini?
Kwanza nilisema football ya kisasa inaamriwa na vitu vitatu: quality, tactic na technique. Ndilo eneo ambalo Simba Sports Club tumewekeza kwa muda mrefu zaidi. Tunaamini katika mbinu, tunaamini katika mikakati, lakini vile vile tunaamini katika ubora. Tulisema hata wawape dunia nzima, lakini kama hawana quality, kama hawana tactic na hawana mbinu, hawezi kuifunga Simba. Kwa hiyo leo tulikuja kuwaonesha tu wadhamini wa Tanzania Prison na Tanzania Prison kwa ujumla kwamba we are Simba Sports Club. Hata mkiahidiana nini, lakini kama hakuna ubora tutakufunga tu. Na tumewafunga na tumewanyanyasa, tumewapigia mpira mkubwa. Tulihitaji kufikisha ujumbe kwa wale wote ambao wanaahidi ahidi fedha kwenye timu zao ya kwamba usiahidi fedha ya kuifunga Simba, ahidi ama wekeza kwenye vitu bora ili uweze kupata matokeo. Nilisema mpira wa hamasa siku hizi umepitwa na wakati, mpira wa morale umepitwa na wakati. Of course unaweza kawa na hamasa ukawa na morale, lakini haitodumu kwa dakika 90.